Uko kwenye simu?
Yes, naomba ongea na madam.
Hello? Hello?
Halo,
Za kwako.
salama.
Tulikuwa tumemwagiza Tete akwambie uje kwa sababu kuna feedback zako inabidi tuongee uso kwa macho.
Nakujaje sasa na hii changamoto?
Yaani itabidi uje kwa sababu wewe tutaendelea kukupa wadada na wataendelea kuondoka. Yaani huyo alioondoka, huyo aliokaa miezi 7 ni mvumilivu sana. Lakini kwa feedback walizotupa itabidi tuongee vizuri tu, hamna shida. Tuongee vizuri utapata dada, lakini lazima mambo yako tukueleze.
Sawa, naomba mnisaidie kitu kimoja. Naomba kama tunaweza tukafanya Zoom.
Tunaweza kufanya Zoom.
Nitume link tuifanye hata kama ni sasa hivi, it's okay. Yeah.
Okay, bosi yuko wapi? Anaomba tufanye Zoom. Anaomba tufanye Zoom, tuongee naye kwenye Zoom, tuweke tume link. Sasa Zoom na simu hapo kuna tofauti gani? Hamna tofauti yoyote. Yaani kwa kifupi ni hivi, wadada wako wamelalamika. Yule wa kwanza anasema wewe ni mtu unayetukana sana. Yule dada aliyekaa miezi 7.
Natukana?
Unatukana sana. Yaani ni mtu ambaye vitu vyako unataka viende kwenye mpangilio, lakini jinsi unavyoelekeza ndio shida yako kubwa. Unaenda mpaka kwenye level ya kutukana. Na yule dada mwingine ambaye hujamtoa kwetu, huyo ndio unamkunguta kabisa. Huyu hujawahi kumpiga, lakini ulikuwa unaweza kumtukana. Umeona? Na huyu mwingine aliyokaa siku moja tu, yeye anasema yani watoto wako ni watundu sana, lakini sasa we mwenyewe ushirikiano huna. Yaani una watoto watundu ambao wanahitaji pia wewe msaada wako uweze kusupport, yani kuonyesha watoto kwamba jamani msikilizeni dada, lakini wewe unamwachia tu unasema nani nini, si unajua hawa mabosi wetu wengi siku hizi watoto wao wanawadekeza sana, yani kupita kiasi, kiasi ambacho watoto wanakosa heshima, adabu, hawasikilizi dada. Sasa ikiwa hivyo my dear, tutakuletea wadada na wadada na wadada hawatakaa. Hicho ndio tulikuwa tunataka tuje tukuongeleshe usoni, tukwambie hiyo tabia hapana, hautakaa na dada, sio dada wa Joyce Kiria, sio dada wa mtaani, sio wa wapi. Yaani na mbaya zaidi, we ni mtu wa kusafiri safiri, shoga yangu, watoto wataumia hao. Wewe unamsema dada kweli, alafu unampiga mwingine, unaondoka, unawachia watoto. Hivi kweli hiyo ni akili? Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa feedback yako. Tulichokuwa tunakuitia ndio hicho. Tukishaonaga feedback kama hizi ambazo actually zina madhara zaidi kwa watoto, inabidi tukae na bosi tuongee naye. Ukielewa utaweza, yani utaweza kukaa na wadada, lakini ukiendelea na hiyo tabia nakwambia sisi itakuwa ni kazi kubwa sana kupata dada atakayevumilia. Ni wachache, ni 1 kwa 100 kama yule aliyokaa miezi 7.
Sawa, naweza nikaongea?
Yes.
Nashukuru kwa feedback. So mimi nilikuwa nauliza. Kwanza mimi sijawahi kutukana msichana kabisa kabisa, yaani naweza hata nikasema niapie, sijawahi kumtukana msichana. Ndio maana nikawa nataka kuuliza, kuna msichana yote aliyotoka hapa ndani akasema mimi namtusi kabisa? Na huyo Rachel kama alikuwa no, mimi nimeshasema na msichana mpaka ni the longest.
Tunamzungumzia aliyokaa miezi 7. Si unaweza kumweka kwenye simu? Maana si sikiliza, ngoja tumweke nani kwenye simu. Ngoja tumlete kwenye simu.
Sawa.
Ngoja tumweke kwenye simu kwa sababu sisi hayo maneno huwa hatuyatoi hewani. Wana feedback wanazotupa ndio hizo tunazowarudishia, lakini sisi haturudishi kwa ajili ya yani lengo letu ni kwamba tuyajenge, tuwasaidie.
Boresha ni kweli.
Hiyo ndio intention yetu. Kwa hiyo ngoja tumweke kwenye simu hapa. Yeye amesema ulikuwa yani ni mtu ambaye unagomba mpaka unatukana.
Sawa tu. Ala,
Rachel,
abe,
unaongea na Joyce Kiria hapa.
ndio,
Ya, nimepata feedback kwa Tete.
ndio,
Umekuwa unaongea nao sana ofisini, si ndio?
ndio.
Okay, amesema kwamba umelalamika kule kwa bosi wako ulikotoka, alikuwa ni mtu anayesema sana mpaka anatukana.
Anasema, yaani anasema na kuongea maneno mabaya.
Maneno mabaya kama yapi? Anasema yani ndio maana nataka nisikie mwenyewe, ndio maana nimekupigia simu.
Kama ujielewi, ujitambui, si mjinga, hivyo.
Unasikika kwa mbali.
Kama ujielewi, ujitambui, mjinga,
Kama nini?
ujielewi, ujitambui, mjinga.
Hujielewi, hujitambui, mjinga. Kwa hiyo hayo ndio maneno ambayo alikuwa anakwambia.
Mm.
Hayo alikuwa anakwambia wewe au alikuwa anamwambia yule dada mwingine uliokuwa unaishi naye pale?
Mimi hapa hayo nimesemea ya kwangu.
Hayo ni ya kwako. Na umemwambia pia alikuwa anampiga yule mwingine, alikuwa mpaka anampiga.
Huyo mwingine mwenzangu, lakini hakumtolea hapo, huyo alikuwa anampiga.
Yeye ndio hajamtoa hapa kwetu, lakini alikuwa yeye anampiga, ila wewe alikuwa anakuita hayo maneno uliosema.
Eh, ndio.
Okay, bosi, umesikia?
Naomba niongee. I hope na yeye ananisikia.
Anakusikia
Okay, sawa. So mimi kwenye kujielewa hiyo nakiri, na
kwamba hajielewi.
nilimwambia Rachel, subiri sasa. Nilimwambia Rachel, unajua kiwango chako cha utendaji kazi na kiwango cha Joyce unakielewa. Nikamwambia ukiletewa msichana mwingine hapa anayefanya kazi vizuri utajielewa, kwa sababu alikuwa ana operate substandard kulingana na ile amount ambayo alikuwa analipwa. Ndivyo nilivyomwambia na nilisubmit hata ofisini kwenu. Hilo la kumuita mjinga sikumbuki, na naomba niongelee kwenye la kumpiga. Naomba niambie kama alishawahi kuniona kwa macho yake au kwa kuambiwa kama nimempiga. Ameona au ameambiwa? Anithibitishie tu hivyo viwili, kama alishawahi kuniona mimi kwa macho yangu nimempiga yule mtu kwa macho yake au alihadithiwa
Rachel,
Mm.
hiyo ya kumpiga dada mwingine uliona mwenyewe au ulihadisiwa?
Alinionyesha amevimba, akaniambia dada kampiga,
Alikuonyesha nini?
amevimba, akaniambia dada kampiga.
Alikuwa amevimba akakwambia dada amempiga. Sasa nyie si mlikuwa mnakaa nyumba moja?
Ndio.
Kwa hiyo anaweza akampiga dada bila wewe kuona.
ikawa siri.
Eh?
Yaani anaweza akampiga dada ikawa siri, akampiga wewe usijue na mnaishi nyumba moja.
Alimpigia akiwa chumbani kwetu, mimi niko chumbani cha watoto.
Haya, bosi umesikia?
Asiyemsikia anasema
Anasema wakati unampiga dada ulikuwa chumbani kwao na Rachel alikuwa chumbani kwa watoto, ndio maana hakuona, lakini akamwona dada amevimba akasema wewe ndio umempiga.
hapana. Na hawa ndio shida yao, wanapenda sana kuongea. Na Rachel mimi nilimwambia, nikamwambia unajua msichana mwingine, Madam Joyce, nataka nikwambie, huyu msichana mwingine ni kama alikuja kwa ajili ya kusaidia, hakuwa na intention ya kutafuta kazi.
Hmm?
Nikamwambia Rachel, unavyokaa na kufanya kama huyu msichana mwingine, kwanza wewe ushatoka nyumbani kwenu, umekuja kutafuta maisha. Huyu mwenzako it is not, hana hata ile mentality ya kwamba anakuja kutafuta maisha. Huyu amekuja, nenda kamsaidie dada. Unapoendelea kukaa na kujifunza kwa huyu, unajifunza nini? Kwa nini wewe utoke uongozi na kuonyesha mfano? Ndio hata ile eneo la kutokujielewa ndio nilichomwambia. So mimi sijui wanaongeaga nini hao, mpaka walikuwa yaani hata mwanzoni walikuwa wameshaongea, wakasema nitapumzika, walikuwa washapangiana mpaka siku za kupumzika, alafu mimi wanakuja tu kuniinform. So they talk a lot. Sasa mimi kwenye hiyo ndio maana nikasema athibitishe kama ameona kwa macho yake mimi nimempiga msichana, kwa sababu wanaongea vitu vingi sana. Hata kama nyumba ni moja kweli, unampiga kwa siri, kwa kimya, kwa kufanya nini? Kama ameshawahi kuniona kwa macho yake aseme.
Mm. Okay, sasa labda mimi nilichokuwa na mwanzoni nimekuambia kwamba tuna hiyo feedback kwamba dada anasema unasema sana mpaka unafikia stage ya kutukana. Umeona eh? Hapa anasema ametamka hayo maneno ambayo ulimuita. Maana wakati anatoa hiyo feedback huko alisema tu kutukana, lakini hakusema ni matusi gani au ni maneno gani, ila hapa ameyataja. Sasa lakini hayo maneno aliyoyataja kwetu sisi sio maneno ya kumwelekeza dada.
Haya maneno ambayo yeye anasema.
Hilo la mjinga hilo silikumbuki kwa kweli. Yaani nakuelewa hilo.
Yani wewe unajua alimradi yuko hapa na ametamka hayo maneno, wewe uliyasema.
Exactly, sawa.
Inawezekana wewe uliyeyasema umeyasahau, lakini uliyemwambia hawezi kuyasahau. Umeelewa mama yangu? Ndio wanakuja kufanya kazi sawa na wanalipwa kwa kazi wanazozifanya, lakini tuwaelekeze bila kuondoa utu wao. Tuwaelekeze kwa maneno ambayo yanastaha bila kuwatukana, kuwaita wajinga au kuwapumbavu au maneno ya namna hiyo. Elekeza tu vizuri, ukiona hawezi kufanya kazi zako, sisi tuko hapa, kazi yetu ndio hiyo. Usibaki unagombana na dada wakati dada hujamtoa mtaani wala barabarani. Kuna sehemu ambayo tena makubaliano ni kwamba akishindwa, sisi tutakufanyia replacement. Umesikia my dear?
Mimi nakusikiliza.
Na huyu alichofanya kibaya sana Recho ni kuondoka kazini kwa bosi wako. Umeweza kukaa miezi 7, unakurupuka kama vile ulitoka mtaani. Hicho kitu mimi sijakipenda, na wadada wengi mna hiyo tabia. Hata kama bosi wako anakusemea maneno mabaya, ofisi ipo, ungetoa taarifa ofisini, tungelifanyia kazi, tukaongea naye, asipojirekebisha tunakutoa kazini. Utapangiwa kazi sehemu nyingine, au hata kama hutaki kazi sehemu nyingine utarudi kwenu.
Hapana.
Lakini kitendo cha kuondoka, wewe bosi wako ana mtoto mdogo, sijui watoto wadogo, wewe umeondoka hapo bila kujali kwamba hao watoto unawaacha na nani, na bosi amesafiri. Hicho ni kitendo cha kinyama, cha kikatili, cha kishetani.
Sasa madam, mimi sijaondoka hapo kwa ajili tu ya dada kwamba amenifanyia hivi, hapana. Sijaondoka hiyo kwa sababu hiyo, na wala sikuondoka kwa ajili ya eti kwa sababu ya maneno, hapana. Mimi nimeondoka kwa sababu ya matatizo na kwa sababu ya presha ya wazazi wangu. Maana wazazi wangu
Presha ya wazazi wako imekuja sasa hivi baada ya kuwa umeshafanya kazi miezi 7, umepata hela. Kwa hiyo una hela sasa, yani kuna presha ya wazazi, sijui kuna umepata dharura, lakini mikataba yetu tunajua kuna dharura, tunajua kuna changamoto, lakini tukasema kwa kuwa mko kazini na mlishafanya commitment, lazima uage utoe notice ili bosi wako aweze kupatiwa mtu mwingine, ukizingatia umeondoka huyo bosi akiwa safarini. Wewe hicho kitendo unakiona ni kitendo sawa? Yaani ana watoto wadogo, wewe ndio amekuachia watoto, wewe unaondoka, mtu hayupo, yuko safari. Wewe si ni ushetani huo? Wewe unaona hicho kitu ni sawa? Unasema ulipata dharura. Ulipata dharura, lakini uko kwenye mkataba ambao unaelekeza ukipata dharura, hizo dharura unatakiwa ufanye vipi? Na sisi kama ofisi tulisema utoe angalau siku chache tuweze kuja kumpatia dada wa haraka ili wewe uweze kuondoka, na stili ulishindwa na uliondoka, uliwaacha watoto. Hicho kitendo unaona ni sawa?
sio sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo. Umeelewa eh? Ndio hivyo. Yaani kitendo hicho kifanya ni cha kinyama sana, na wadada wa staili hiyo kwa kweli sijui kama mtafika popote. Kwa sababu unachokifanya dhambi mnafikiri ni kwenda kuiba tu. Hapana, dhambi ni pamoja na kumfanya mwenzio tukio la kikatili. Huyo bosi hakulala. Alipogundua umeondoka umewabwaga watoto wake hapo, hakuweza kuwa na amani. Sasa huo ni unyanyasaji pia, ni ukatili. Kama wewe ulivyokuja kulalamika, alikuwa anakuambia maneno hayo mabaya. Na wewe pia ulimfanyia tukio baya sana. Sawa eh?
Ndio.
Nimeambiwa unafikiria kurudi kituoni. Kama unarudi usirudi na hizo tabia. Hizo tabia tunazikemea sana. Kama tunawatetea hawa watu wanawalipa hela nyingi, wewe 300,000 unalipwa ni hela nyingi sana. Lazima uwe na heshima na adabu na uondoke kazini kwa mpangilio. Kwa hiyo hii kazi tunayofanya hapa msiichukulie poa. Tanzania nzima nani analipwa kazi za nyumbani 300,000? Alafu unakurupuka tu unamwachia mtu vitoto vyake hapo, maskini ya Mungu hayupo, yuko safari kweli. Hiyo sio sawa hata kidogo. Haya, nani basi nafikiri nani namba kama kuna kingine niambie, maana ndio tulikuwa kwenye hiyo simu ya kumaliza. Baada ya hapo inabidi apelekewe dada, ndio maana ameshindwa kuja.
Yule dada alikuwa naye,
Sasa jambo lingine lilikuwa majukumu hao wadada umesema unakuwa nao wawili, lakini inavyoonekana hakuna mpangilio, haijulikani nani anasimamia kipi.
na huyo dada alikuwa naye mtumishi.
Kwa hiyo inabidi kuweka plani kabisa, yaani ujue dada yupi atafanya majukumu gani, kila mtu awe na ya kwake, ili kila mmoja aweze kuwa accountable kwa kazi ambazo utampangia. Hicho ndo tulichokigundua.
Yaani anajua, na hata yeye mwenyewe nilishamwambia kwamba atakaa na watoto. Siwezi nikakaa sijui msichana gani ni mzuri kwa watoto na simuwasaini. Yeye Rachel alikuwepo hapa na nilimuona yeye ndo anafaa kwa watoto na nilishamwambia, hata yeye anaweza akathibitisha.
Nikamwambia utakaa na watoto na wasalimia.
Aye, nimeshamtoa kwenye simu. Nimeshamtoa kwenye simu. Yaani sasa hivi tulichokuwa tunasema huyu dada mwingine anayekuja nani sasa atakaa na watoto?
Mimi naangaliaga kwa sababu
Yaani lazima useparate hizo kazi. Kwa hiyo kwa siku utakazokaa ukaona yupi ambaye unaona atakaa kwa watoto, basi wapangie kabisa, kila mtu abaki na majukumu yake. Isiwe tu yani wako wawili lakini haijulikani nani anashika lipi.
yeah. Lakini kingine hapo hapo kwenye hilo labda Madam Joyce, kwenye hilo hilo huwa ndo navyofanya, lakini nakuwaga na tahadhari na angalizo.
Eh? Mm, mm, mm,
Kwa sababu gani? Kuna kipindi ambacho huyo huyo wa mtoto anaweza akaumwa, kuna kipindi huyo huyo wa mtoto anaruhusa, kama kwa mfano hivyo hivyo nani Recho au whatsoever.
mm,
Kwa hiyo sitakaji hata yule mwingine asiwe nani involved totally, ila of course namwelekeza huyu mmoja na huyu mmoja ndo atakuwa accountable, ila simwachi huyu mwingine kwamba asielewi chochote, ili kwamba sasa mwingine anapopata dharura, sasa ndo maisha yangu sasa ndo tunarudi tena back to square one kama sina mtu at all.
mm.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho nimekiona kinani affect, yes, lakini
Okay. Lakini nimekuelewa, lakini angalizo letu ni kwamba pamoja na kwamba wote unataka kila mtu aweze kuweza hizo kazi kama za mtoto za nini, lakini make sure kwamba yani mtu mmoja asije akaona kama analemewa na kazi wakati wapo wadada wawili.
yeah. Na okay, ni uko sahihi. Na huyo alihisi alifeel kulemewa kweli, kwa sababu huyu mwingine alikuwa anamtegea na walikuwa wanateteana. Hilo nalo nilipata feedback. Kwa hiyo anyway, nimeshachukua, nitafanyia kazi.
Haya, poa basi, na hilo kama hiyo ya kusema sema hiyo, nakwambia uache kwa faida tu ya watoto wako, acha uwe umemtoa dada kwetu, hujamtoa kwetu, kwa faida yako.
Yeah, nimekuelewa.
Tena hawa ambao hawako kwenye mikataba hao ndio wanaweza kufanya matukio mabaya sana, kwa sababu anajua huna pa kumshtaki, huna pa kumkamatia. Sisi angalau tuna rekodi nayo hayo mavideo na tunawaambia ukifanya jambo lolote la ajabu unakamatwa na unatiwa ndani. Sasa wewe umeenda tu kumchukua sijui wapi, atakapokuja kupiga tukio unamtafutia wapi? Alafu ndio yote unampiga. Hapana, usiwapige hao watu.
Sijawahi kupiga kwa kweli.
Basi hata hayo maneno yako, punguza ukali wa maneno mamangu, unawaachia watu watoto.
Hiyo na nimekuelewa.
Haya, poa. Haya basi, sawa.
So,
Nafikiri Teta atakupigia kwa ajili ya dada kuja.